Mkaa uliotengenezwa kutokana na taka. Mkaa huu tumeutengeneza kutokana na mabaki ya mbao ambao ni malanda, tukichanganya na pumba za mpunga. Ni kiwanda cha kwanza kabisa kutengeneza mkaa kwa wingi na tupo Tabora. Kiwanda hiki kinajulikana kwa jina la Kujanakushoka Tools Manufacture kama unavyoona. Tunatengeneza na kuuza mashine mbalimbali, majiko banifu ya kuni na mkaa, mkaa unaotokana na pumba na taka. Kama unavyoona. Mashine hii ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya gunia 20 kwa siku. Uwezo wake kamili kwa saa ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya kilo 120. Na jinsi inapokuwa ikifanya kazi, muda unapoongezeka, uwezo wa uzalishaji wa mashine hii na wenyewe unaongezeka. Hii ni kazi iliyofanyika leo, kama unavyoona mkaa mwingi kabisa uliozalishwa kutokana na pumba za mpunga pamoja na mabaki ya mbao. Kuonyesha aina ya malighafi inayotumia kutengenezea mkaa huu. Mpunga kama hizi ni malighafi tosha kabisa kwa ajili ya kutengenezea mkaa huu unaoona. Hii ni material, hii si taka tena, bali hii ni malighafi. Yanastahili kabisa kutengenezea mkaa. Kwa hiyo mabaki ya taka yale yanayopatikana katika masoko, vifungashio vile wanayotumia kufungashia nyanya na vitu vingine, kuna hatua ambazo zinafanyika ambazo ukinunua mashine yangu nitakufundisha ni jinsi gani utabadili taka hizi katika hatua ya kwanza kwenda katika hatua ya pili, ambayo kutokana na pumba za mpunga ambayo imefanyiwa carbonization na kupata vumbi hili ambalo nikisha liingiza kwenye mashine unapata mkaa ule niliokuonyesha hapo awali.